Allahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi mawqi'ihi al-kitab al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Fasabbih.
Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na mihadhara katika sehemu ya light na taufiki ni ya Allah, sisi tumejitolea kuzungumza ukweli wake. Taufiki inatoka kwake, si kwa nguvu zetu, wala si kwa sababu ya elimu yetu, wala si kwa sababu ya ujuzi wetu, wala si kwa sababu ya ujanja wetu. Wallahi, Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an, mtu ambaye Mwenyezi Mungu atamlainisha moyo wake, atamtaka awe Muislamu, umlainisha moyo wake katika imani, na yule ambaye atamhukumia upotovu atajalia moyo wake uwe mzito kana kwamba anapanda mlima. Haya ni maneno ya Allah. Kwa hivyo hii ni taufiki ya Mungu, mtu kusikiza ukweli mpaka kufuata, kwa sababu amemchagua na anajua kwamba mja wangu huyu akili yake iko safi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana watu ambao amewazungumza ndani ya Qur'an. Hawa watu ni waovu, wamepigiwa mfano mkubwa. Allah anasema walaqad dara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ameiandaa jahannam kwa wengi katika binadamu na majini. Hakuna sababu kubwa. Sababu kubwa ni kwamba Allah amewapa masikio, hawasikizi kwa masikio kama hayo. Tunasimama hapa tunatangazia neno la Allah, lakini wanajalia masikio yao kana kwamba wameweka vizibo, hawasikii maneno ya Allah, bali wengine wanadharau. Wala hum a'yunun la yubsiruna biha, wengine wana macho hawaoni kwa macho hayo, na wengine wana nyoyo hawafahamu kwa nyoyo hizo. Ulaika, Mungu anasema hao kal an'ami, ni kama wanyama, bal hum adallu, bali hao wamepotea kabisa kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun. Allah anasema walillahi asmaul husna fad'uuhu biha. Ndugu zangu katika imani, brother ambaye tunamjua kwa jina la Odwin, tumekuwa naye takriban siku ya 5. Kila siku akija anasikiza ujumbe wa Allah, anaenda kuconfirm, anaenda kuhakikisha. Akija leo ameamua, na sio kwa ujuzi wetu, kwa taufiki yake Allah, sitochelewa kuweza kumpigisha shahada. Jana kuna ndugu zetu watano wanne walislimu, leo tumempata yeye mmoja, na nina imani kuna wengine pia nao wanakaribia kuiona haki biidhnillahi alkarim. Kwa hivyo ndugu yangu Odwin, neno ambalo utalitamka na kukuingiza kwenye Uislamu, wallahi ni neno lepesi zito ambalo Mungu anasema kumwambia Musa kwamba leo Nabii Musa siku moja alimwambia Mungu, Mungu nifundishe neno ambalo nikikutaja kwa neno hilo litakuwa ni zito kuliko lile ambalo umefundisha manabii wote. Akaambiwa sema la ilaha illallah, yani hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Akasema manabii wote umewapa neno hilo. Anasema lau dunia na mbingu na ardhi itawekwa kwenye mizani upande mmoja, na hii neno hili la kumwamini Mungu mmoja likawekwa upande mmoja, basi kwa uzito hili neno dunia itainuliwa juu na vilivyomo na miungu yake. Neno zito sana. Na si lingine tunasema lile ambalo lilitamkwa Nabii Isa, Nabii Yesu katika kitabu cha Yohana 17:3. Alisemaje? Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya ndio maneno ambayo unayatamka. Basi kisha baada ya hapo unafuata sasa matendo ya manabii vile walivyokuwa wakifuata. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Nyosha kidole cha shahada juu, huu mkono wa kulia, sema bismi
Bismi
lahi Arrahmani Arrahim.
Arrahman Arrahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sasa Kiswahili ujue maana yake nini? Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mungu mmoja.
isipokuwa Mungu mmoja,
Na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba manabii wote ikiwemo Ibrahimu, Daudi, Musa, Yesu na wengineo wote ni mitume wa Mungu, sio miungu.
Na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba manabii wote akiwemo Ibrahimu, Daudi, Musa, Yesu na wengineo wote ni mitume wa Mungu, sio miungu. Takbir! Kwa maneno haya ndugu yangu umeshakuwa Muislamu, hakuna dharubu. Ni neno umelitamka na moyo wako umekubali, iliyobakia ni matendo. Matendo ni gani? Ni kuswali, kufunga, kusaidia maskini, kutendea wema wazazi wawili. Tena Uislamu unasema umtendee wema mzazi wako hata kama bado amebakia ni Mkristo, hata kama bado hajakuwa Muislamu, mtendee wema. Wakati anapokuambia mkufuru Mungu au nenda ukamshirikishe Mungu, nawaambia hilo baina yangu mimi na Mungu. Kwa hivyo hapo mama sitokutii, lakini anahitajia msaada, unamsaidia. Lolote analohitajia ni mama yako. Na pepo ya Mungu ili uipata kwa njia rahisi, lazima wazazi wako wawe radhi na wewe kwa mambo ambayo yanahusiana na maisha ya kibinadamu. Lakini kama hawako radhi kwa sababu umemfuata Mungu mmoja, hilo si juu yako. Mungu anakuhifadhi na anakuweka katika watu wema. Takbir! Katika majina ya Waislamu ungetamani kuwa na jina gani ama majina gani ambayo umeweza kuchagua kwamba hili jina linakufaa?
Yasin.
Allahu Akbar.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Amechagua jina anaitwa Yasin, na Yasin ni katika majina ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na Yasin ni sura ndani ya Qur'an pia inaitwa Yasin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al-aziz ar-rahim. Kwa hivyo mvishe kanzu. Kuna mwingine yote anataka kusilimu, usichelewe ndugu yangu, wallahi hujui kama sahihi baada hapa bado utamiliki roho yako, ama ukienda ukilala kukicha watu wanalia, hujui. Lakini wallahi kwa kutamka maneno haya hivi sahihi, Odwin hatujui Mungu amempangia lini atakufa, lakini lau Mungu amemhukumia leo awe atakufa, huyo anaenda safi, anaenda safi, kwa sababu yale madhambi aliyofanya kabla yote amefutiwa kwa kuwa amemkubali Mungu huyu mmoja. Sasa kitabu chake kinaanza upya, akifanya ovu linaandikwa, akifanya zuri linaandikwa, kitabu kinaanza upya.
Allahu Akbar.
Unafikiri ni mchezo? Kamfunga mwenyewe,
Amefanana na Yesu sasa.
mtamfunga mwenyewe. Ngoje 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 nikuonyeshe.
Mfunge kifungo hicho kae kwenye Allahu Akbar. Mfunge kifungo. Anarudi Yesu ndani ya nyumba.
Ustadhi waambia usitudanganye sisi. Mungu huangalia moyo, huangalia washajua moyo wako.
Haya, kama kuna mwingine pia tutamkaribisha.
Upa huyu mkubali sasa.
Yupo mwingine
Upa huyu mkubali sasa sawa ama nini?
Una
Mwambie
wale wa jana, yupo
yupi unazungumzia?
ayuwe.
aliosilimu jana yule,
Ha?
Yupi unazungumzia? Hawa kwamba anakubaliki sawa
Waambie.
yupo aliosilimu jana hapa au hakuna hata mmoja?
sawa. Hiyo sio shaka yako tena hiyo. Ushatekeleza. Sio shaka yako hiyo.
Kuna wengine hujifanya nini, watakujifanya
Ndio nakwambia si shaka yako sasa hiyo.
Waliosilimu jana mmoja wapo yupo,
Kwani una shaka kwa Mungu atamhifadhi kwenye Uislamu?
ni nani?
Ni jukumu letu sisi kuwasomesha.
Hawakuja.
Masilano tuko nao, haina shida. Ndio watu wana show.
Ushafika? Sawa.
Takbir!
Allahu Akbar.
Ndio raha ya Uislamu. Angalia anapopendeza, eh? Angalia alipopendeza.
Wallahi.
Sura zako ni nzuri.
Nani mwingine anataka kusilimu?
Sura zako ni nzuri.
Bure, maneno tu ya Mungu unatamka, basi unaanza kufuata ibada. Karibu sana brother, na Waislamu wote ni ndugu mahali popote. Angalia raha. Mimi sasa hivi nikitoka kenda zangu China, nikifika kule, yani sina kutapatapa. Sehemu yangu ya kwanza nashukia ni msikiti wowote, yani siangalii. Yani wewe sasa ukienda China, kama ni Mkatoliki unatafuta Katoliki wako wapi? Kama hakuna,